Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-islam wa an'ama alaina bi an ja'alana nahnu min al-insan wa an'ama alaina bi an ja'alana nahnu min ummati sayyidil ins wal jan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka ya rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nahusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zanguni Waislamu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, hakika mimi nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na kutokana na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, na kutokana na wawili hao nikawafanyeni kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea uwezo wake kwamba kutokana na Adam na Hawa, kutokana na wawili hao kukapatikana kizazi, kizazi ambacho kimepelekea kupatikana mataifa na makabila mbalimbali. Na katika hayo mataifa, kila taifa likawa na tamaduni zake, na katika hayo makabila, kila kabila likawa na mila zake, makabila pia na tamaduni zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hayo watu waangalie ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipelekee taifa au kabila kuwadharau wengine kwa kujiona wao ni bora kuliko wengine. Kwa sababu gani? Hakuna taifa lililokuwa bora wala hakuna kabila lililokuwa bora Wala hakuna mtu aliyekuwa bora isipokuwa aliyekuwa bora ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo yeyote anayetaka kuiga, kufuata minendo ya watu, basi afuate zile taratibu, afuate kuiga tabia za watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kuishi kimila, aishi kimila kwa sharti mila hizo zisiwe tofauti na mafundisho ya Uislamu. Ukiwaangalia Waarabu kabla ya Uislamu, katika taratibu zao ilikuwa haifai, au Waarabu kwa haifai mtu kumuoa mama yake, yani mtu kumuoa mtalaka wa baba yake, au kumuoa mama yake mdogo, dada wa dada wa mama yake, au mtu kumuoa shangazi yake. Ukaja Uislamu vile vile ukakataza mambo hayo. Mtu haruhusiwi kumuoa mama yake wala shangazi yake kama ambavyo walikuwa wakifanya Waarabu. Lakini katika taratibu zao pia ilikuwa mtu ndugu yake akifa akaacha mke, mtu ana uwezo ikiwa anahitaji wa kumrithi mke huyo bila ya idhini ya mke. Ukaja Uislamu ukakataza mambo hayo. Lakini pia katika taratibu zao ilikuwa inawezekana mtu kumuoa mtu na dada yake, yani wote akawa nao katika ndoa. Ukaja Uislamu ukakataza mambo hayo. Kwa hiyo utaona kwamba zile tamaduni zao ambazo zimeendana na Uislamu, Uislamu umewaacha waendelee na tamaduni hizo. Lakini zile ambazo hazifai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza na wakakatazika wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hali ya mataifa na makabila, watu wanajulikana kwa tamaduni zao. Na sisi Waislamu tunataka tufahamike, tutofautiane na wasiokuwa Waislamu kwa kuishi katika mafundisho ya Uislamu wetu. Tusipende kuchukua maadili ya wasiokuwa Waislamu tukawa tunaishi katika maadili hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu muwafiqatul ajanibi fi kulli ahwalihim hatta qalat alyahud inna Muhammada yuridu alla yada min amrina shay'a illa khalafana fihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia kufanana na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao, mpaka Mayahudi walikuwa wakisema hakika Muhammad anataka asiache katika mambo yetu kitu chochote isipokuwa awe ametofautiana na sisi katika mambo hayo. Kana yakulu sallallahu alayhi wasallam, man tashabbah bikaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi yeye ni katika watu hao. Wa kana yaqulu aidha laisa minna man tashabbaha bighairina, Si katika sisi yule ambaye anajifananisha kwa wasiokuwa sisi Waislamu. Hivyo basi, Waislamu tuwaige wale ambao maisha yao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate mafundisho ya Uislamu wetu. Uislamu ndiyo mwongozo uliokuwa bora. Qala Allahu Ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na huu Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ufuateni, ifuateni njia hiyo, wala msije mkafuata njia nyingine. Kwa sababu gani? Fa innaha tub'idukum an ad-dini al-qayyim alladhi ikhtarahu Allahu tariqa li sa'adati ad-dunya wal akhirah. Ikiwa mtafuata miongozo isiyokuwa ya Uislamu, basi miongozo hiyo itakuwekeni mbali kutokana na dini ya sawasawa, dini ambayo ni ya Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kuwa ndiyo njia ya watu kupata furaha, kuishi kwa furaha katika dunia na akhira. Sasa Waislamu, ikiwa tunayo njia ya kupata furaha, tunao mwongozo wa kupata furaha, kwa nini Waislamu hatufuati mwongozo wa Uislamu wetu? Araaitum anna dinakum kasru fi irshadikum ila sabili lfalah, au mmeona kwamba dini yenu ina mapungufu katika kuongozeni kwenye kupata mafanikio ya mambo yenu? Au kuna yeyote aliyesoma katika Qur'ani akaona kwamba mambo yenye manufaa yamekatazwa? Au kuna yeyote aliyesoma katika Qur'ani akaona kwamba kuna mapungufu ya aina yoyote? Kwa hakika Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Uislamu ndiyo mwongozo uliokuwa sahihi. Wama tad'una ila tibaihi ma huwa bihuda innama huwa hawa. Hiyo miongozo ambayo mnaifuata, miongozo mnataka kuifuata isiyokuwa ya Uislamu, hiyo siyo miongozo iliyokuwa sahihi, kwa sababu hiyo ni miongozo ambayo watu wameiweka kwa matamanio, watu wameiweka kwa mapenzi ya nafsi zao. Na hilo la kwamba Uislamu ndiyo mwongozo uliokuwa sahihi, kwa bahati nzuri mpaka wazungu wenyewe pia wamekiri. Wapo wengi miongoni mwao kuna aliyesema akiuliza, ai dalilu tabghi ala sidqi Muhammad fima yad'ihi minan nubuwa akbar min an ya'tiya linnasi bidini yahdihim bih wa yadfa'uhum fi tariqi alhayati alfadila. Sema hivyo kwamba ni dalili gani ambayo unaitaka juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kudai kwake utume? Ni dalili gani iliyo kubwa ambayo unaitaka kuliko dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwajia watu na dini, dini ambayo anawaongoza watu kwa dini hiyo na anawapitisha, anawaelekeza, anawaongoza katika njia ya kupata maisha yaliyokuwa bora, kwa mujibu wake kwamba Maisha yaliyokuwa bora ni watu kufuata mafundisho ya Uislamu, watu kuishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Katika hawa wazungu ni Sir Bernard Shaw, katika maneno yake yanayofahamika sana aliposema, innahu law tawalla rajulu ala sifati Muhammad, kwamba hakika lau atatokea mtu akatawala katika hii dunia, mtu huyo akawa na sifa zinazofanana na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mtu huyo akawa anaiongoza dunia kwa utawala wa mabavu, yeye asema lanajah fi hali mushkalati bitarika tajlibu ilayhi salamu wa saada alladhain huwa fi ashaddi alhaja ilayhima, kwamba mtu huyo japokuwa ataongoza kwa mabavu, lakini mtu huyo angefanikiwa katika kuondosha matatizo yote ya ulimwenguni. Vile vile angeipa dunia amani na furaha inayohitajika. Katika hawa wazungu kuna aliyesema inna ta'lima al-akhlaqiyya allati jaa biha al-Quran hiya safwatu al-adabi al-aliyya wa khulasatu al-mabadi al-khalqiyya al-karima, kwamba hakika kujifundisha tabia ambazo zimefundishwa na Qur'an, zimeelezwa katika Qur'ani, ni jambo lililokuwa bora, kwa sababu hiyo Qur'an ndiyo kitakasho cha tabia zilizokuwa tukufu, na vile vile ndiyo kipimo cha utu uliotukuka. Mtu ili awe na utu lazima aishi kwa mafundisho ya Uislamu. Mtu awe na tabia nzuri, afuate tabia zilizoelezwa katika Qur'an, zilizofundishwa katika Uislamu. Asema ni lazima iwe hivyo kwa sababu qad halla ala sidqi wal ihsan wal karami wal iffa wal itidal, kwamba huo Uislamu, hiyo Qur'an yenyewe imehimiza watu kusema kweli, watu kufanyana hisani, watu kuwa wakarimu, watu kuwa waadilifu. Mambo mengi mazuri yameelezwa, yamefundishwa katika Uislamu. Mambo yote yanayotakiwa yaliyokuwa mazuri yamefundishwa na Uislamu. Kwa hiyo ukiangalia maneno yao, ukiongeza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, kwamba Qur'an, hakika hii Qur'an inaongoza katika njia ya sawasawa. Na pale aliposema wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, kwamba na huu Uislamu ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Utapata majibu kwamba maadili kuharibika katika jamii na dunia kwa ujumla ni kwa sababu ya watu kuipuuza Qur'ani na watu kuacha kufuata mafundisho ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi kama Uislamu wetu ulivyotufundisha. Walkamalu lillah.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Al abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammad rasulullah sayyidus.